Wangapi mnasema kazi na utu? Wangapi mnataka tusonge mbele? Daktari Samia oye! Arusha oye! Kuna watu wamenitumia mameseji hapa wananilazimisha, kuna mtu mmoja ni mjibu, nimekataa. Arusha oye! Nimefanya nini? Atajibiwa na Mungu. Mwambie atajibiwa na nani? Atajibiwa na nani? Mungu anatujua sisi kuliko sisi tunavyojijua. Mungu anajua mambo tuliofanya gizani, tuliofanya kwenye mwanga, tuliofanya kokote, Mungu anayajua. Na wakati wake ukifika, kila mtu atapewa hukumu yake. Mimi sio malaika, mimi ni binadamu, lakini nina ujasiri wa kusema sina baya nilofanya kwa watu kwenye eneo lolote nilipewa kufanya kazi ya uongozi. Arusha oye! Maana kuna mtu mmoja alikodiwa, siku moja akiwa pale Kilombero, akaanza kusema, oh, unajua Gambo alivyokuwa mkuu wa mkoa alinichukua akanipeleka Ikulu kwa Magufuli. Sasa mbona amehadisia hadisi nusu nusu? Mimi nimeapishwa, ukiapa usemi yote. Muulizeni baada ya kumfikisha Ikulu, mbona alienda akiwa meya amerudi akiwa raia? Nini kilimfanya aache umeya wake kule nilikompeleka? Arusha oye! Kwani hilo amewaambia? Si nilikwenda mbunge nikiwa mkuu wa mkoa, alikwenda mkuu wa mkoa, alikwenda mkurugenzi, alikwenda meya, tukarudi mwenzetu raia. Umeya alimwachia nani na kwa nini? Akijibu hayo majibu ya hayo maswali niliyoyasema, basi na mimi nitakuja kusema. Lakini la pili pia muulizeni, mimi ni binadamu, najua changamoto alizokuwa nazo. Alipewa rais, alimuamini akampa ukuu wa wilaya kule Lushoto. Muulizeni kulikoni tena sio mkuu wa wilaya? Mimi najua kwamba yeye ana familia. Kitendo cha kukosa kazi, familia yake ina changamoto. Siwezi kama kiongozi kusimama hapa nikaanza kumsimanga, nikaanza kumsema, kwa sababu mimi naiheshimu familia yake. Si kama mmenielewa? Kwa hiyo kokote uliko mwambie Gambo achokozeki. Mwambieni sitamjibu, sina mpango wa kumjibu, badala yake namuombea kwa Mungu, kama alifanya makosa asamehewe, apewe kazi nyingine ili familia yake iendelee kupata riziki. Kwa sababu yeye akikosa kazi familia yake inapata shida. Mimi ni baba na mke na watoto na ndugu, ninajua changamoto ya kutokuwa na kazi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba namuombea kwa Mungu, mamlaka zimuone tena, zimpe kazi ili arudi kwenye utulivu wake, maana utulivu umeenda likizo. Arusha oye! Daktari Samia oye! Watu wa Arusha nawapenda sana. Watu wa Arusha nawapenda sana. Wale ambao wanasema Gambo jeuri. Jeuri kwa sababu gani? Napata jeuri kwa ajili yenu. Nawashukuru sana wenye viti wote wa CCM wa kata mliokuja hapa. Nawashukuru sana wenye makatibu kata, makatibu wenezi. Nawashukuru sana wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi na wenezi. Nazishukuru kamati za siasa za kata na matawi. Nawashukuru sana viongozi wote wa jumuiya zote za chama, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana kutoka ngazi ya kata, ngazi ya matawi. Nawashukuru sana mabosi zangu mabalozi. Nawashukuru sana wajumbe wa mabalozi. Nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Imani mlionipa ni kubwa sana. Nataka niwahakikishie, mbunge ni sauti ya watu. Nitaendelea kujitoa kwa ajili yenu na niko tayari kutolewa kafara kwa maslahi ya jiji la Arusha. Asanteni sana, nawashukuruni sana.
Asante.
Kuna watu waliniandikia message kupitia mwenyekiti wetu wa chama pamoja na diwani na mwenyekiti wa mtaa, watu wa soko la Samunge Waliniambia wanaomba spika kwa ajili ya matangazo akiwa pale sokoni. Kama kuna mwakilishi wao, diwani wa Asiwa kata ya kati yupo, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa mtaa ambao soko la Samunge yupo, kama haipo mwakilishi wake waje tumkabidhi mwakilishi wao kama yuko mbali.